Kwa hiyo tusidelay kwenye swala moja ambalo sisi tumeamka nalo. Ndio maana nikasema nilikuwa msanii, lakini kuna wasanii wenzangu wenye nafasi kama mimi bado wanategemea kutoboa na umri unaenda. Mwisho wa siku watakuja kuwa vibaka. Waache.
Watashika watu uchawi.
Watashika watu uchawi. Kama umeona kumekwama, waingie kwenye mitikasi, wapambane, wafanye kazi zingine. Zitatiki tu huko na zitaenda. Yaani kama Mungu hajakupangia huku basi achana napo. Hata kama unaimba kama sijui watu wa zamani kina nani. Yaani hata uje unaweza ukawa unaimba kweli, hata niseme naongea joki, lakini unaweza akaja Yesu akasema bana tuimbe, niweke kwenye chorus na nyimbo isiende.
Lakini una kipaji kikubwa.
Si umenielewa? Sasa haina haja kukomalia hiyo sehemu. Pambana na sehemu nyingine Mungu amekupangia. Wewe kajaribu, kujaribu sio kushindwa. Unaweza ukajaribu na hapo ndio ukaenda. Unaweza ukajaribu pa ukanasa. Ukiona hapa fai, shtuka.
Jaribu sehemu nyingine bana.
Switch sehemu nyingine. Ukiswitch sehemu nyingine ukiona hapa fai, switch sehemu nyingine. Ukiona hapa fai, switch sehemu nyingine. Yaani tu watu wa kufanya hivyo. Kuna watu leo hii nitakwambia wana madegree, wana madiploma, wana manini, wako mtaani na wanaomba hela. Hebu imagine, mimi nitatoa mfano kwa huyu mtu kama Dotto Magari. Dotto Magari akosi hela kula. Lakini kwa nini anapata hela kwa misingi gani? Ni mdomo.
Mdomo.
Na mwisho wa siku anawadharau wao wenye madigrii, anatamani eti aajiri mtu aliyosoma, ampe kazi, amlipe.
Ya kumhesabia hela na kumtunzia hela.
Ni dharau. Wewe umesoma miaka 7 primary, umekuja kumaliza miaka 4 ya sekondari, umekwenda
Minne bado kwanza kuna sita ya sekondari, minne, kuna mingine hapa ya form 6, kuna mitatu kule pia.
ya form 6, umekwenda tena mpaka chuo. Hiyo miaka yote unapambania tu ili ufike sehemu fulani. Kwa hiyo unakuta mtu mmoja tu ambaye pia hajui hata elimu ni nini, hajasoma, katoboa. Ila sasa naye sio mbaya, naye ni binadamu. Naye ndio kapangiwa na Mungu kwamba utapata hapa. Si umenielewa? Kwa hiyo isiwaumize sana watu ambao wamesoma kuona mtu ambaye hajasoma kafanikiwa. Kikubwa ni kujifunza na kujaribu kuswitch maeneo mbalimbali kama unaona kuna sehemu wewe hujafanikiwa.
Kwa Kizimkazi saizi kwa bi mkubwa. Ndio.
Amekwenda, kaenda kule. Si umeelewa? Kwa anaenda kama mhamasishaji.
Mhamasishaji, yes.
Umenielewa?
Lakini inasoma.
Inasoma na inasoma kubwa kuliko hata watu wengine. Sasa unaona ni issue ambayo haijakaa vizuri tukianza kuwa tuna deal na sehemu moja tu. Kwa lazima tupambane nayo. Kama mama ambaye ni rais wa nchi amemuona Dotto Magari anafaa kumtumia kwenye shughuli zake. Wewe uliosoma una madegree na diploma na vila na vitu vyote, uko wapi? Sasa usichoke, tumia manufaa yako ya kuwa elimu kama imegoma hainipi vitu. Kuna mambo ya kuswitch, ndo haya mambo ya kupambana, ndo aliongea Magufuli, tuamke hata tulime, kuna mashamba huko, kuna manini, tupambane huko huko. Yaani unaweza kuwa wewe hata pia hujapangiwa kuishi mjini. Kwa hiyo kaa mjini unapata tabu tu na unatamani kukaa mjini. Kumbe ukienda kule ukapata shamba kule, maisha yanakuwa ni mazuri na utapata familia yako na mambo mengine yanakwenda, kwa sababu maisha ni yale yale tu. Ni kulala, kupumua, kuamka, basi maisha yaende. Umeona? Na mwisho wa siku kuja kuondoka. Vitu vikuu vitatu ni hivyo: kuzaliwa, kuishi na kufa. Umeona? Ndio vitu vitatu ambavyo inabidi tuvizingatie. Kwa hiyo location zisitupe shida. Kuna watu wa mikoani leo wanaona watu wa Dar es Salaam, wanamuona Wema Sepetu, wanamuona nani, wanatamani na mimi niende Dar. Kumbe huku unakuja kufa njaa, unapata tabu. Ikiwa huko ulikuwa na uwezo wa kuuza karanga na maisha yakaenda. Kwa hiyo bora ustay huko kuliko kuvamia sehemu ambayo kwanza utakuwa mgeni na utanini. Lakini kujaribu pia sio mbaya, unakuja una test, ukiona yamefeli, rudi kapige vitu mitikasi yako.
Sio mbaya. Rudi.
Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo kiukweli tunahitaji kujifunza sana. Mimi nimepambana na nimejaribu kuswitch. Nimeanzia kwenye mziki, umenielewa? Mwisho wa siku nikaona hakufai, nikaingia kwenye ubodi. Kwenye ubodi zote ni mazingira, kwa sababu kwenye chama cha Bouncers na Bodyguard Tanzania tuna talent mule. Bouncer anasimama kama upande wa miradi. Unajua kutunisha misuli, kurusha tufe, ndio mashindano ambayo yanaonekana Olympic.
Yeah. Ehe, yes. Bodybuilders na
Umenielewa? Olympic ukienda ndio hao mashindano, kuvuta vitu.
kwa kuna wanachama.
Kwa kwenye chama chetu sisi kuna bodyguards ambao wamepitia mafunzo ya jeshi la polisi. Lakini kwenye chama chetu pia kuna bouncers ambao ni watu wenye maguvu, ambao sometimes nao wanapiga kazi za kibodi kwa sababu wana nguvu. Kuna kipindi kazi inahitaji force. Unaweza kaenda body kidogo, body ya weight yake iko chini.
Sasa utafanyaje? Inabidi uite kikosi kazi, bouncer waje. Hii tubebe, tutupe nje. Si umenielewa hiyo kitu?
Na mnabeba ovyo nyie.
Umeona hiyo kitu? Hii tubebe tutupe nje. Kwa wale mabouncer sasa unakuta hiyo sio kazi yao, ni ziada. Wamekuja kuifanya kwa ajili ya bana, hapa inahitajika nguvu, sio akili. Kwa ndo bouncer anakuja. Bouncer akija yeye akifika ni kubeba, iwe kabati, iwe friji katupa, iwe nini, iwe mtu katupa. Si umenielewa? Huyo ni bouncer sasa ambaye hana formula.
Yeah, yeye ni kubeba bouncer then bodyguard.
Lakini bodyguards anakwenda kwa mipango. Sasa kuna time unatumia mipango, elimu na nini kumuelimisha mtu akuelewi.
Haiendi.
Si umenielewa?
Unavuta waya moja kwa mwamba.
Sasa pale unaona pia wanataka kukutoa wewe, wakupige, wakufanya nini, utafanyaje sasa? Unapambana nao kwa sababu kukupiga hawawezi, utapambana nao lakini ni binadamu, utachoka, watakurushia mawe nini. Sasa inabidi ije nguvu kazi. Rusha mawe yako, sisi tunakwenda. Yaani ni kupitiwa tu. Mwanzo mwisho, mwisho wa siku panakuwa plan. Umeona hiyo kitu? Inafika kipindi hiyo ni baada ya kazi kuwa imeonekana sasa imeshindikana, lakini tuna haki ya kufanya hivyo. Sheria inaturuhusu. Umeona? Sasa hivyo ndio vitu ambavyo bouncers sisi tunao. Kwa hiyo bouncers ni watu ambao wanahusika na masuala ya michezo. Kwa hiyo sisi ni moja kati ya watu pia wana michezo ndani yake ambayo inatuingizia. Hapa Tanzania bado tunataka tuiweke sawa. Kuna kipindi si nimetaka kuamka sana na masuala ya security kuweka sana. Nashukuru tumeshapata mwitiko, mwanga upo.
Watu wanaitikia.
Sasa tunataka kufanya, tunataka kuingia kwenye miradi. Tuingie mikataba na baadhi ya makampuni yaweke hela, yadhamini ili tuweze kushindana sisi wenyewe. Kuna watu tupate mabingwa kunyanyua weight, zile weight, mabench press, squats nini, tufanye vile, lakini tupate timu ambayo itatuwakilisha kitaifa, ambayo nafikiri inatoka kwetu.
Yes.
Hiyo timu ambayo itatuwakilisha kitaifa, tutakwenda Ulaya, tutashindana huko, kurusha matufe, kurusha manini. Nchi za wenzetu kama Nigeria wanafanya, ndio maana unaona kuna mbio za baiskeli, wapo watu wanatoka Nigeria, kuna watu wanakimbia riadha wanatoka Nigeria, mpaka Kenya wametuzidi sisi. Tanzania hapa sasa hivi hakuna hivyo vitu, tumevisahau. Lakini ukiangalia tumevisahau kwa sababu kulikuwa hakuna eneo moja la kuwapata watu wa staili hiyo. Sasa eneo hilo ni BBT. Inabidi kwa wawekezaji sasa wanaoweza kuwekeza kwenye michezo na serikali yetu ituone, ndo baada ya hapa tutalia kwenye hilo ili serikali mama atuone kama atatusikiliza au kama ana majukumu mengi basi atenge muda wake wa kujua kuwa kuna bodyguards wapo au mabouncer wanahitaji nao watumike. Lakini sisi pia ni jamii ikituona ina fly. Leo hii mimi nakwenda kushindana na kuwa bingwa wa kunyanyua uzito, labda nimenyanyua kilo kadhaa, napata hela, tuzo inakuwepo. Kuna wama Mr Tanzania
Yeah.
na Mr na hii kuna Mr Tanzania na Mrs Tanzania. Mrs acha Missy.
Acha misi, yes.
Kuna ile Mrs wale wa muscles wale, sio umenielewa?
Yeah. Na dada mmoja hivi kashinda yule.
Tanzania
Ameshinda shinda Afrika Mashariki, ndo anaishikilia yule dada ambaye wanamtania anaitwa sana kiume na yes.
kale kalionekana kama kanaume hivi nini, anaonekana wakajua ni mwanaume, wakajua ni mwanaume amekuwa shoga.
Ndo anashikilia rekodi ya Afrika Mashariki na
Sasa yule hapana, ni mtu ambaye anashughulika, lakini naye pia hayupo kwenye nini, kwenye chama chetu.
kwenye chama chetu.
Ila sasa kuna federation nani nyingi, hizi vyama vipo ambavyo vinawasimamia, lakini pia na kwetu vipo, kwetu wapo ambao nataka tusimame tupambane, iwe ikae vizuri.
Vyama tofauti tofauti wapite.
Kwa hayo mashindano yatakuwa yanatupa sisi kipato, chama kitaendelea kujikuza chenyewe kupitia kipato cha mabouncer, lakini pia kupitia kipato cha mabouncer, mabouncer watafanikiwa, watatoboa kwenye maisha yao kupitia kipato, kwa sababu watasafiri sana, wataenda wapi, watafanya nini, vitu kama hivyo.
Shukrani sana bwana Dax, natamani niendelee kukaa naye, lakini naamini wakati mwingine utakuwa ni wakati sahihi sana. Maoni yako ni muhimu zaidi, tuachie kwenye ulimwengu wa comment, lakini pia mfuate kwenye mitandao yake ya kijamii na nitamtagi karibia katika kila posti. Anaitwa Dax, Instagram ni Dax hivyo hivyo.
Dax Cisse, Dax Cisse D au ni Insta?
Okay, sawa sawa. Insta, yes.
Dax Cisse pale paka mambo hayo. Mambo ya mitandao.
Tutamtagi pale Instagram, so mfuate huko ili uweze kujifunza mengi zaidi. Hii ni Hatua TV. Mpaka wakati mwingine tunapokutana naye, niachie maswali yako ambayo unatamani kuyafahamu kuhusu yeye, lakini pia kama wewe ni mpenzi wa kutunisha misuli, mpenzi wa mazoezi na hujajiunga popote, basi BBT ni sehemu yako sahihi kabisa. Mfuate jamaa kwenye mitandao ya kijamii na peji zao zote. Hii ni Hatua TV with you everywhere.